Ruaraka hoye! Ruaraka hoye! Sauti ya mzee Bishop Kea. Bishop Kea, on behalf of the religious community also hapa Nairobi. Endelea.
Basi kwa majina naitwa Charles, Bishop Charles Kea, naishi hapa mji wa Nairobi. Basi mimi nitasema machache sana, sitaki kusema mengi siku ya leo, kwa maana ni siku ya muhimu sana kwa taifa wa Jamhuri ya Kenya, kwa maana hii ndiyo jambo imetendeka ya kwanza kuimpeach yule ambapo anamfuata rais wa jamhuri, ambapo hakujakuwa tena. Mimi nataka kuongea kidogo kwa vijana. Vijana mnatumiwa kwa njia ambapo haifai, kwa maana mnatumiwa vijana wawili watatu wanafaidika, nyinyi mnaingia kati, mnakuwa kwa ujumla jina ya vijana. Basi hebu muangalie sana vijana, msije mkatumiwe mmoja afaidike juu ya jina ya ujana. Mimi nataka kusema hivi, yale nitasema itakuwa ni muhimu kwangu sana kutoka kwa moyo wangu, kwa maana kuna vitu karibu 9 kwenye hii mpango, na ni vitu za ukweli ambapo sio ya kuwekelea. Kwa maana hii, huyu dio tu juzi amekuwa na hizo mamilioni zote za pesa, zimetoka wapi? Na kuna madio kama yeye tu wamekuwa katika nchi ya Kenya na wajakuwa tajiri kiwango hicho. Ameenda tu akawa gavana tu term moja, yeye amerudi akawa tajiri karibu kushinda hata mapresident wamefanya nchi hii. Hiyo inaitwa ufisadi, ndio upate zaidi ya mno namna hiyo. Basi mimi nitasema hivi, mimi nitaunga Mkenya ambapo ameona Gachagua ni mkabila. Kwa maana Gachagua ni mkabila na ni mkabila. Gachagua anajipenda na anaipenda yeye, anajipenda mwenyewe. Bali nasema ya mwisho hivi, Gachagua ni lazima aende nyumbani mapema. Na kama kungekuwa anatoka wa saa hii, kama angekuwa kwenye hiyo jukwaa, mimi kama Kea ningesema hivi, Gachagua shika njia, hebu teremka, shika njia upate mwelekeo ya kwenda wapi.
Asante sana.
Basi asante na Mungu awabariki sana.
Asante. Haya,
Gachagua must go. Gachagua must go. Gachagua must go. Gachagua must go.
Bado tuko Ruaraka. Joel Tokro. Joel Tokro. Uko wapi? Sauti ya Joel Tokro pale nyuma, pale pale.